Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Straight Path TV Online Da'wah, karibuni sana jioni ya leo katika msikiti wetu wa Mukurwe-ini, na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa mashallah tuko na wageni wetu vijana na wazee ambao wameweza kusilimu tangu tufungue msikiti huu, na tuko na program kidogo kwa ajili ya mavazi na pia kuwafundisha baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Karibuni mpate faida, na nampatia imamu wetu wa Mukurwe-ini Sheikh Said kipaza sauti, na yeye asalimie kidogo, anaweza kuwa na cha kusema inshallah. Na mzee wetu Yusuf Muhammad yuko hapa vile vile. Hawa ni wazee ambao tunashirikiana nao sana katika kazi hii ya da'wa. Karibu sana Sheikh Said.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim wa ba'd. Kwanza kabisa tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuweza kuwa wakati huu tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile tumo ndani ya msikiti tumekaa, ambayo ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiwa hapa tayari mbele yetu tunaona hawa ni ndugu zetu ambao kwamba walijiunga na sisi katika dini hii ya Uislamu, na pia bado huwa wakati wa jioni tunafuturu na wao pamoja. Na baada ya kufuturu pia kuna ndugu yetu mmoja ambaye kwamba ameona alete zawadi kwao kwa sababu ya mavazi ya Kiislamu, kaleta kanzu, kofia, na huu ni mzigo ambao tumetumiwa na ndugu yetu kutoka maeneo ya Nairobi na ukaweza kufikishwa hapa. Kwa hivyo inshallah albabu maftuh, ama mlango uko wazi kwa yeyote ambaye kwamba anaweza kuona ya kwamba na yeye anaweza pata fadhila, baraka na neema za mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuweza kuwakumbuka ndugu hawa na chochote ambacho kwamba atakuwa amejaliwa. Kama tunavyoona wanafuturu hapa hapa, na vile vile tunaswali swala ya Ishai kwa pamoja na tunaswali tarawehe nao kwa pamoja. Kwa hivyo leo tunaomba zawadi kama hii ambayo kwamba tumepokea tunaweza kuwakabidhi, na yeyote ambaye ataka kuleta zawadi ya aina yoyote pia tunamkaribisha. Kwa hivyo inshallah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo, baada ya ndugu zetu kuiona katika haki na kuweza kuona haki ni yenye kufuatwa na wakakubaliana na kuifuata haki kama hii. Na kama tunavyoona katika Uislamu vile vile tumehimizwa sana kuwatendea wema wale ambao kwamba wameingia katika Uislamu, ambao ni wageni wa Allah na ni wageni wetu kama ndugu zetu Waislamu. Kwa hivyo sisi ndio tumekuwa ndio Ansar na wao ni Muhajirin. Na pia vile vile tukiwaona wengi wao ni vijana, wana mazingira tofauti tofauti. Pia tutapanga programu ya kuweza kuwatembelea nyumbani kwao, tuweze kuona kila mmoja anaishi katika hali gani, kuonana na wazazi wao wanasemaje juu yao, ili tuweze kuona ya kwamba wataishi bila matatizo. Kwa maana mara nyingi unapowasilimisha, wanaporudi nyumbani, wazazi wengine huwa wanaleta matatizo moja ama lengine. Kwa hivyo tutaweka programu ya kutembea kwa mmoja baada ya mwingine, ili tukikaa tunajua kwamba ndugu zetu wako safe, na ni jukumu letu kuangalia kimavazi, kuangalia katika maisha yao kama alivyokuwa wakifanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo albabu maftuh kwa yeyote ambaye kwamba yuko tayari kuweza kutoa au kutunuku zawadi yake kwa ndugu zetu hawa ambao wameingia katika Uislamu. Na pia wako ambao kwamba ni wa jinsia ya kike. Hapa tuko na wale wa jinsia ya kiume, lakini pia wa jinsia ya kike wako. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ataona naye alete kama baibui, kama niqab, kama jilbab, pia tunazipokea. Madera pia tunazipokea na kuweza kuwapatia kwa wakati muafaka inshallah. Kwa hivyo tunampatia mzee wetu Sheikh Yusuf aweze kuwakabidhi inshallah biidhnillahi taala. Tunashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji ambao wanafuatilia sana chaneli yetu, kama alivyozungumza Imamu na ndugu yangu Ramadhani, nafikiri hayo sitaongezea juu zaidi, isipokuwa sasa kuanza kulifanya zoezi lenyewe ili tuweze kumaliza hii shughuli na tuingilie katika mambo ya ibada. Kwa hiyo kwa hayo machache yatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Haya ndio matunda ya da'wa katika maeneo ya Maganjo au Mukurwe-ini ukipenda, kwa sababu msikiti uko katika kijiji kinajulikana kama Maganjo, ni mtatu ndani ya eneo bunge la Mukurwe-ini. Kwa hivyo hawa ndo vijana, baadhi yao, sio wote, maana hawa ni wale tu ambao wameweza kuwahi kufuturu pamoja nasi, na alhamdulillah wamepata kanzu. Inshallah sio kanzu peke yake, pia kuna vitabu hapa na tuna mpango waanze kusoma. Wengine washaanza kusoma, lakini wengine tunafanyia mpango waweze kuendelea na kusoma dini, kwa sababu kusilimu tu kutamka shahada sio mwisho wa safari. Uislamu ni kusoma ili tuweze kupata watu ambao watakaosimamisha dini vizuri, watu ambao wataweza kupata itikadi sahihi, sio itikadi potofu ambazo tumekuwa tukiona vijana wengi wakiingia katika dini wanaonekana kana kwamba wanaingia katika makundi yasiyofaa. Hawa vijana wanatakiwa wafundishwe vizuri, waweze kuwa ni kioo cha jamii katika maeneo haya. Yaani kila mtu atamani Uislamu kwa kuona tabia zao nzuri. Wengine labda wamepitia mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu tunamuomba kwamba aweze kuwaongoza katika njia iliyonyooka, na wawe ni watu wenye tabia nzuri, watu ambao kila mtu akiwaona anatamani Uislamu. Na hapa hakuna, bado hatujafanya muhadhara wowote. Hawa ni watu wamejileta wenyewe. Hatujafanya muhadhara wowote kutokana kwamba tuko na matatizo ya lockdown, bado kuna kafyo na bado kuna ugonjwa ambao ni wa COVID-19, na serikali imefunga mikutano yote ya hadhara na hata sehemu nyingi za ibada pia zimefungwa, isipokuwa sehemu ambazo watu ni wachache ambao wanaweza kufanya social distancing. Kwa hivyo tunatamani kufanya muhadhara na tunaamini watu watasilimu wengi mpaka msikiti huenda ukawa mdogo.
Naam. Kweli.
Inshallah Waislamu, sitaki niseme mengi. Nilikuwa nataka niseme tu kwamba haya ndio matunda ya dawa. Kumbuka mpenzi mtazamaji kwamba msikiti huu una, nafikiri sasa hii ni wiki ya pili tangu tumeanza kuswali. Sasa tunatarajia inshallah Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi kwa kipindi hata cha mwaka mmoja, au msikiti utakuwa na watu wengi, watakuwa wamejaa na ibada itaendelea vizuri katika maeneo haya ya Mukurwe-ini. Sheikh Yusuf, labda una cha kusema inshallah, kuwaeleza ndugu zetu Waislamu, maana program ni nyingi na tunaendelea na kufuturu kila siku na wanaofuturu ni wengi zaidi. Hii ni robo tu, wengine wamesha kwenda manyumbani. Kwa hivyo sijui una lipi la kusema inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji na wale wanaofuatilia kipindi chetu hichi katika YouTube, kwamba kusema kweli kazi tunaoifanya ni kazi ngumu, ni kazi ina mitihani, ni kazi ambayo inahitaji ushirikiano. Si kwamba sisi tu. Ukiangalia watu hawa wako hapa, si hawa tu, wengine tulipomaliza kufuturu wameondoka, wameenda nyumbani. Kwa hiyo ni wengi wanahitaji kukirimiwa, wanahitaji kuangaliwa. Kwa hiyo matatizo yao yawe matatizo yetu, na ili tufanye pamoja tuweze kuwaelimisha hawa na kuangalia matatizo yao kila mmoja, maana kila mmoja na tatizo lake. Tunajua kwamba sisi ambao tunaifanya kazi hii tunajua ugumu wa watu wenye kusilimu. Mtu akisilimu kwanza hutengwa na jamii, akawa si mtu ambaye anafaa. Kwa hiyo huo wanarudisha majukumu yote katika msikiti. Na sisi mimi na Ramadhani na Shekhe hapa hatuna uwezo. Uwezo ni kwamba tunategemea nguvu za Waislamu wote ambao watakuwa wameshikwa na imani, imani imejaa katika nyoyo zao, tuweze kushirikiana kuwatunza hawa, kuwakirimu hawa na kuwasaidia, ili tuweze, kitu cha kwanza wapate elimu. Wakishapata elimu hapo pengine watajiongoza wenyewe. Bila shaka tukifanya kazi namna hiyo, inshallah malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatutafuti malipo kwa mtu yeyote, tunatafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi hii ya kuwaita ndugu zetu katika dini. Wakishakuwa katika dini, hapo ndipo mwanzo matatizo huwa yanaanza. Hawa wanahitaji futari, wanahitaji malazi, wanahitaji kila kitu, ijapokuwa vile imamu alivyotangulia kusema kwamba tutawatembelea tujue kila mmoja yuko wapi, anakaaje, amepata shida gani, ili tukirudi tunaweza kuwapatia taarifa vile tunaendelea inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni sana, msituachilie namna hiyo, muendelee kutusaidia, maana tuna imani wale wote waliofanya juhudi mpaka tumefika hapa si kwa nguvu zao, bali ni kuguswa na malaika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ongezeni juhudi, na huu mwezi ni wa kuchuma, huu mwezi ni wa kutafuta thawabu. Kwa hiyo chochote ulicho nacho ukiweza kukiweka katika kazi hii utapata thawabu na malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hayo machache yatosha. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza wazazi vizuri, wazazi watasikia raha na watajua kweli hii ni dini ya ukweli, kweli wamelelewa. Lakini mkienda alafu nakuwa kichwa ngumu eti kwa sababu umekuwa Muislamu ndio unakuwa kichwa ngumu, hata hawawezi fanya nini? Hamwezi vutia wengine katika Uislamu. Tumeelewana? Lakini mkishaanza kuwa umebadilika, mpaka hii senta yetu hapo itwaje, Maganjo, ionekaniwe hawa vijana wamechange. Saa hii wamekuwa vijana wazuri. Sawa sawa, kwenye miraa hawako. Niliwaambia miraa si katika Uislamu.
Utasoma bure, hawa walimu wako hapa kukusomesha, sawa? Sasa usimishe vidole hapo kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Unaweza kuinua kidole hivyo ukatamka shahada wote. Ruksa. Unaweza kusimisha moja moja, ruksa.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja. Kurasa fungu la moja.
Wasingoje sanduku la mayai.
Sasa ndio unachukua kwa umeketi chini mtoto. Kwani hao peke yake usichukulie hivi ukitembea bwana mashehe waonekane.
Aya, inshallah nafikiri nitaongea maneno vile mimi nitakuwa naongea, ama nitatamka haya maneno vile mimi nitakuwa ninatamka. Mkimaliza tutakuwa tayari tushakuwa Waislamu. Semeni bismi,
Fanya hivi. Mseme na sauti eh?
semeni bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo wangu,
Nakiri kwa moyo wangu,
natamka kwa ulimi wangu
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine
hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na ninahakikisha kwa moyo wangu
Nahakikisha kwa moyo wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir, takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bilal, tangoja kidogo, afwan kidogo.
Nasubiri.
Sasa tayari kwa kutamka hivyo tayari mshakuwa Waislamu. Umehakikisha kwa moyo, umetamka kwa rurimi ya kwamba hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na ukahakikisha na ukatamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hayo maneno mawili, imani yako imekuwa thabiti, imani yako imekuwa sahihi, umeingia katika dini sahihi, dini ya haki, dini ya ukweli, dini ya Mwenyezi Mungu. Shakuwa Waislamu. Sawa sawa, tuko pamoja. Haya, jina lako utaitwa nani?
Chagulie,
Nimchagulie.
mpatie achague mwenyewe.
Bwana, kuna Muhammadi, kuna Kuna Bakari, kuna Umari, kuna Yusufu, kuna Saidi, nani? Mustafa, kuna Abdalla. Umar nimetaja. Majina Ibrahimu, kuna Musa.
Kuna Khalfan.
Abdul Karim.
Yusuf.
Yusufu eh? Kuna mlevi.
Na wewe umesikia hayo majina yaliyotajwa?
Kuna Hasani, kuna Hussein, kuna Ali, kuna Muhammad, kuna Bakari.
Umependa lipi? Kuna Badru. Yeah?
Khalifan?
Almani.
Hakuna jina kama hilo. Alisikia Khalifan ndio sema.
Khalfan. Takayo Khalfan. Aya, Khalfan sawa sawa.
Na uchague jina utasahau. Wajua unaweza toka pale ukasahau jina
Jina ambalo utasahau.
Alfan.
yako.
Usiseme Halman, sema Khalfan.
Chagua jina. Wewe ngoja kwanza. Wachana na Khalifan. Hii itamsumbua. Wewe unaitwa Hassan. Sawa? Utasahau Hassan. Yaani Hassan mtu mzuri.
Andika mahali yeye hasa utakuwa ukikaa ukisoma unajua unaitwa aje.
Huyu ni Yusufu, huyu ni Hassan, huyu ni Hassan.
We Yusuf ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Wewe umeambiwa ni mtu mzuri ndiye anaitwa Hassan. Haya, na huyu Abubakar.
Abubakar.
Huyu anajua chenye anasema. Alikuwa amechagua toka hapo. Maana hakulitaja na akalitaja.
Na nimetaja mara hizo
Kwa hivyo alikuwa umetaja mara mbili.
mara tatu.
Ana ukorofi.
Ndio maana ni hiyo tunasema kusilimu, ataisalimisha mahali mimi nitakuwa na yeye awepo. Yaani mahali Yesu atakuwa na yeye awepo. Wewe uliambiwa Yesu ni wa kanisa gani? Nimekuambia Yesu alikuwa wa kanisa gani? Wewe unaenda kanisa gani?
Truvine.
Eh?
Truvine.
Na wewe?
Catholic.
Catholic. Sasa kama sama leo Yesu aje kama sahihi kuruka juu huyu.
Abebe kanisa vile mnasema.
Ataingia gani? Tulivae Catholic, Anglican, PCA, sijui zile zinaitwa PEFA, Orthodox, Wakorino, ataingia gani?
Korino. Yoyote.
Yote. Sasa alikuwa na mahali anaenda rasmi. Yesu ni vile Biblia tumeziacha kwa nyumba, ziko zimejaa hapa, tungefungua 1 2 3 uone nikuonyeshe kule Yesu alikuwa anaenda. Yesu alikuwa anaenda msikitini, nilizibeba maana niliona hapa.
Zarambwa.
Hiyo Biblia kuipata sasa hivi ni noma. Na kuna kitabu kali kama hii. Wacha hii hizi zinauzwa 50 200 kama magazeti ya Uhuru.
Mandazi.
Gazeti ya Uhuru ile Tanzania kuna gazeti la Uhuru. Bwana tunazificha. Kwa hiyo bwana Yesu bado alikuwa Muislamu. Kama mwenye kusikia neno synagogue imeandikwa maana yake msikiti wa Wayahudi. Ukienda Israeli uone Waisraeli wanaingia katika msikiti, watakuwa na dini gani?
Islam.
Waislamu. Na ukimwona mtu hapa Mkenya atembea na Biblia kubwa imefungwa na nyororo, kutembea na Yesu, mimi napenda tembea na Yesu, atakuwa dini gani? Kristo. Kama Yesu ni Muislamu, yeye ni Myahudi na Wayahudi wanaingia kwa msikiti, na wewe ni Mkristo, wewe na Yesu ni mko wawili tofauti. Alafu na nyimbo zingine mnapenda kuimba zingine za ajabu.
Tuimbie moja.
Harusi ya Bwana ikifika, sote tutafurahika kweli kuolewa naye, mbinguni tukapumzike. Huo ni uongo. Bi harusi anapumzika? Eh? Wewe uliona vipi hizo? Alafu wanaume nao wanabadilisha sauti. Harusi ya Bwana ikifika, sote tutafurahika kweli kuolewa naye, mbinguni tukapumzike. Vizee vinaimba ati waolewa kama mwanaume anaolewa. Na wanapiga makofi bwana. Punguzeni nyimbo, nyimbo zimepoteza watu wengi. Sawa, hapa hakuna kuimba. Hapa ni kuswali tu. Kisha swali nenda nyumbani. Natulia. Vitabu zimejaa hapa. Huyu anaitwa shehe ama imamu. Anaitwa nani?
BAKWATA.
Kule kwenu kule ile kanisa lenu. Huyu ndio anaitwa. Lakini huyu sio huko Ni mfano tunatoa. Huyu anaitwa pastor. Yaani sasa cheo chake sio pastor. Unajua pastor ni hawa wengi wajanja. Huyu anaitwa imamu, manake bishop. Ukimwona hivi, hii kichwa ukiona hivi imebeba vitabu si kimoja.
Sasa ukija hapa ndo kabisa, mkono wa kulia hapa hivi Qur'ani, huku kushoto Biblia, hapa hivi ni halmashauri ya kichwa na komiti ya ubongo kuamua mambo, alafu hapa hivi ni mambo ya nyumbani kwangu na mambo mengine. Sasa hii ikitoka sheria ya serikali kama ile ya mwaka jana ya kufunga makanisa na misikiti, waseme Qur'ani zote chomeni, Biblia zote chomeni, kitabu kinachoitwa Biblia ndio itakuwa ndio mwisho, hakitapatikana tena. Maana hakuna mchungaji hata mmoja alihifadhi Biblia kwa kichwa, hamna, na hayupo, na kama yupo hajazaliwa, kwa sababu Biblia ina mistari 31,113 imeisha toka Genesis 1:1 mpaka Ufunuo 22:21 nukta imeisha. Mistari elfu ngapi? 31,113 Biblia imeisha. Ukisoma ya Catholic, wewe ni Mkatholiki eh? Iko na 35,220 kwa sababu ya hawa ina vitabu zaidi 7. Iko na vitabu 73, ya hawa wakina mimi na sisi iko na 63. Na mkorofi Paulo ana vitabu 21 kuliko manabii wengine wote pale. Yeye ana vitabu tena vitabu zenyewe zinaitwa barua za watu. Barua kwa Warumi, barua kwa Efeso, barua si kwa nani, zote ni 21 kaandika. Kwa alafu anasema niliyoyaandika kama kutakuwa na matatizo kwa mbele nitalipa. Paulo mzushi kweli kweli. Kwa hiyo Qur'ani iko na aya 6236, milango 114, juzuu vitabu 30. Iko hapa. Akisoma ataangalia. Iko hapa anatoa vitu. Sawa eh? Na wale wako nyuma si mamburukenge, wao nao wamebeba kiasi chao. Kwa hiyo sio kana wale wamekaa kwa mkeka, wanao wamebeba kiasi chao. Kila mtu hapa amebeba kile anaweza. Kwa hiyo Qur'ani ikisemekana ati iondolewe yote, wanajidanganya. Si yetu tunatembea nayo kama vile kobe ama konokono na nyumba yake. Kesho tunaandika ingine mpya, lakini Biblia itakuwa masalam. Labda uje kwa Yusufu niambie Mathayo 1:1 inasemaje, nikupe mstari. Mpaka itajaa. Kwa hiyo karibuni sana. Kuna mtu ana swali? Swali la aina yoyote, lakini Biblia usiulize. Ina wenyewe. Kuna mtu ana swali? Sio huyu wala huyu, niangalie mimi, niulize mimi, wala usiogope.
Ona ũrie na Gĩkũyũ kĩũria.
Uliza swali yoyote na Kikuyu, bora lugha tutaelewa. Sio kuuliza na Kifaransa hapa.
Akorwo wĩna kĩũria gĩa Gĩkũyũ ũrie na Gĩkũyũ.
Mawatho ma gũkũ, mawatho,
Sheria.
sheria za huku.
Sheria za huku eh? Unataka kuzijua kwanza? Waislamu na swali kwa siku mara ngapi?
Swali mzuri.
Mara ngapi? Mara tano. Sawa eh? Asubuhi saa 11, saa 7, saa 10, saa 1 kasorobo na saa 2. Mara ngapi? Hapa mashariti. Sawa eh? Nilikuwa nataka kuonyesha vipindi kwamba hizi vipindi vya vina masharti. Kwanza lazima uwe msafi ndani na nje. Ndani ninamaanisha ndani ya moyo, umetia nia kuja kuswali. Sawa eh? Hizo vitu mnakula kula hizo, unajua mnakula. Vijana wangu mimi najua tu mnakula. Yaani hapa hii Maganjo inatisha
Kama njaa.
Moshi, nikisema moshi unamaanisha yani iwe ni sigara ya kusokota, iwe ni ya kupikwa, iwe ni ya kunusa, ni kiraiko ama ile ya maniu, ni ile ya kuweka hapa, yote ni mbaya kwa sababu haikusaidii kwa maisha yako. Hakuna mama alibeba mimba hata mmoja akaenda kwa maternity akazaa mtu ana sigara mdomoni. Yupo? Sawa eh? Maana hapa tunajuana hapa, wanatoaga gunia linatoshana hivi, beba bagi. Ana magazeti mfuko huu. Huku amebeba gunia, ukiangalia ile majani imechanganywa. Hapo kuna sukuma, mishege, spinachi, bangi humo humo na tumbaku kwa pamoja.
Mira.
Na miraa kidogo. Alafu akivuta anakaa hivi. Hata anatia steam.
Hiyo hapa haitakikani. Na ile kanywaji sijui muratina, chang'aa, sijui ingine inaitwa zingine
Kadada.
yoyote ile iwe ya kulamba, iwe ya kunukia, hatutaki. Na sio sisi, ni Mungu anasema ulevi, kamari. Na hiyo kamari mnachezaga na kwenda kuabudu miungu ingine, mawe, sijui maembe, sijui nini, yote hiyo Mungu hataki. Anasema hiyo ni kazi ya nani? Ya shetani. Ukitaka kumbeba shetani hivi umbembelezage hivi, sasa hiyo hapa hana nafasi. Sawa eh? Na kupita pita kuchukua vitu vya wenyewe, Uislamu hauruhusu. Sawa eh? Ndio ukimtaka mtoto wenyewe unatuletea hapa tunakuoza. Yaani kama unataka kuoa sio mnaonjana kwanza kama njugu. Wewe unaleta mzigo bwana, tunakuoza, unabeba unapeleka nyumbani. Mtaenda kujuania mbele. Ukikuta anakojoa kitandani unamstiri. Unamwambia bwana, lakini unamfulia nguo. Maana mambo sema tunazoeana, alafu mwisho akipata ujauzito anambia hapo hamna. Uislamu hizo ndio, yani kila kitu inatakiwa kiwe safi. Wewe mwenyewe uwe msafi, uone watu kimaisha. Unafanya nini? Unabadilika, unakuwa mtu mpya kabisa. Ile midhambi kidogo kidogo ulikuwa umefanya inafutwa. Unaona hawa misimu watatu hawa ni sawa sawa na yule mama amezaa saa hii kule maternity. Utakatifu wa hawa. Kitabu ile ilikuwa mbaya mbaya ile imefutwa. Sasa wana kitabu hakina maandishi. Kisafi. Unaona? Kwa hiyo hao ndio masharti. Usije ukafuata ati kuna sijui Abdullahi, sijui Abdikarimu, sijui Abubakari, unamuona na kula kula vitu huko. Sawa eh? Unasema ndio Uislamu. Wala mirani wahuni, wavuta hizo bangi na misigara ni wahuni, wanywa pombe. Hiyo sio dini. Hiyo sio nini? Hiyo sio dini. Dini imekataza.
Tatumia kama yeye.
Yeye kama yeye. Ukinikuta mimi nakula vitu, usiseme Waislamu. Sema yule mzee Yusufu nilimuona. Mimi kama mimi. Sawa eh? Ukipatikana wewe, wewe ni wewe, wewe ni wewe. Sawa eh? Swali lingine. Usiogope, maana wewe kidogo uko poa. Swali lingine. Usina wasiwasi, ile unaona wewe linakusumbua, wewe lete. Tukudadavulia hapa liwe sawa, ukae fiti.
Kae sober. Kae chonjo.
Nafikiri imekwisha.
Huyu ana swali, naona analiuma uma na bana bana ulimi.
Liongea hata kama Kikuyu.
Ongea tu, ongea uloa yote. Mimi nataka uwe huru. Uwe huru, usiwe mwoga.
Uwe mchangamfu.
Si umefunga umetoka huko nyumbani mguu mosi, mguu pili mpaka hapa. Si umejileta mwenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo usiingie sasa umejituma, umefika hapa alafu unakuwa muoga. Usio mwanajeshi wa aina hiyo. Sawa eh? Swali lingine.
Ũria ona akorwo nĩ na Gĩkũyũ.
Okay. Koragia. Huyu ana swali ambalo linamsumbua.
Ana amenibana ni white.
Holia tu please.
Kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria, ũkwenda kũũria na Gĩkũyũ kĩu ũraigua, uliza.
Nini?
Ũngĩkorwo ũrĩ hakuhĩ na no ũhote.
Saa hii kuna sauti unasikia saa hiyo saa 11 kutoka hapa msikitini. Saa hiyo ndo tunakuita uje. Si kuna yule mzee wa Chira toka na huko sijui wapi huko.
Mukurweini.
Mukurweini, kuna wengine wanataka sijui Kiseseni, sijui Shesheni, sijui wapi huko. Wengi tu unakuja tu. Kisha swali unaenda nyumbani.
Mwingine anatoka na Kiguondo.
Una swali unaenda nyumbani. Kama una kibarua unaenda kufanya.
Haya, sawa inshallah.
Haya.
Wacha tumalize. Nafikiri vijana alhamdulillah mmeamua nyi wenyewe kuja kuwa Waislamu, si ndio? Na kama tulivyotangulia kuelezwa, nafikiri labda mna marafiki zenu ambao kwamba wanatumia vile vitu ambavyo kwamba sio vizuri, si ndio? Sasa yeye anatumia kama yeye, kama mlivyoelezwa, lakini Uislamu haupendi vitu kama hivyo. Na ndio vile nimewaambia kitu cha zaidi, nafikiri kuna mwingine ameuliza kuhusu nini? Sheria.
Shasikia? Unajua ule upande mwingine wanasema wao walibebewa sheria na Yesu alipokuwa msalabani. Sisi hatukubebewa. Kila mtu.
Anadhambi.
Alafu ajabu wanasema wamebebewa, alafu wanaimba hao hao, kila mtu atabeba Sasa uliobebwa na Yesu ni gani na hii kila mtu atabeba wake mwenyewe ni gani?
Mzigo wake mwenyewe. Kila mtu. Alafu hapo wanatia kuna vinanda mpaka inagia. Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Siku hiyo inakuja. Furushi gani akashabeba? Ushabebewa mzigo.
Umeelewana vizuri? Kwa hivyo katika Uislamu ni vile vile tunavyoona kitu kinaitwa sheria. Ni kitu kiko katika ulimwengu. Sawa sawa. Hata nyumbani baina yako wewe na wazazi kuna sheria. Kweli urongo? Hata Uhuru si ameweka sheria? Kwa hivyo sijiambie ya kwamba kuna wakati wewe uko huru ya kufanya kila kitu. Kikiwa hicho kitu ni cha uhakika, lazima kina misingi yake na utaratibu wake. Unaona hata gari, mwendeshaji gari sana sheria zake.
Ah, kabisa. Akivunja moja gari inaharibika.
Shenielewa? Huwezi enda mahali pa kuweka petroli ukaenda kuweka maji. Itakuwa gari ni sawa, iko kweli itaenda. Sasa hiyo ndio sheria yake. Sasa ndio maana nika insist ya kwamba watu ukiingia katika Uislamu usome. Ushasikia? Ufanye nini? Na alhamdulillah hapa kwetu kusoma ni bure, haulipishwi. Sawa sawa. Haufanyi nini? Unakuja unasoma. Zile sheria zote utazisoma moja baada ya nyingine, nini nini. Ukitoka huko nyumbani unajua mimi naenda kumwabudu Mwenyezi Mungu vipi. Sio kama kanisani unafika unamgoja pastor ndio akuongoze. Si nafikiri wengine tulikuwa nao hapa nikiwa huko nje, si mlipata ibada bado ikiendelea? Na hapa mumeambiwa imamu ni nani? Ni mimi, si ndio? Na imeendelea, haikuendelea?
Hatumngoji
Imeendelea. Hii ni dini ya elimu. Ndio nikasema hata wewe ukisoma kesho utakuwa wapi?
hapa.
Na imamu atakuwa hata bado ako hapo nje pengine, na wote hao watakuwa nyuma yako tu.
Na sisi tutakuwa nyuma yako tu.
Kwa hivyo kitu kilichoko ni kusoma ule utaratibu, tayari utakuwa pale, na hata utapata imamu mwenyewe pengine ako hapa nyuma yako tu, na hakuna shida.
Anakwambia pita mbele bwana.
Sio kama kanisani kwamba pastor amewekewa kiti chake, hata hawezi akaongoza mtu mwingine, lazima awe ni yeye, abadan. Kwa hivyo kitu kilichoko, ukiona umepunguza kazi, usiangalie muda ni saa ngapi, we kuja hapa tuje tuwe tunasoma. Sawa sawa. Sasa vile utakavyosoma ndipo utaangalia, kwa sababu kama saa hii mimi hata hii sehemu sijui. Sasa siwezi nikakukhalifu toka asubuhi saa 12 ukuje saa 11 ukuje huku, pengine upigwe mapanga njiani ama mvua inanyesha.
Bwana. Kama ule mzee wenyewe walimfungia na nje juu.
Mimi sisikia, mimi nataka nikusomeshe ili wakati hiyo mvua inanyesha unaweka mkeka wako pale kwako, unaswalia pale kwako.
Unasalia huko huko.
Tumeelewana? Pengine una kibarua chako unafanya, temu imefika, unaamua unaswali hapo hapo penye huko.
Hapo hapo mahali unafanyia kibarua. Hata kama ni shambani ni hapo hapo.
Umesoma, umejua namna ya kufanya ibada.
Bora tu ujue.
Sawa? Kwa hivyo usije ukasilimu alafu unakaa tu unangoja Ijumaa uende, kama vile ulikuwa unakaa unangoja Sunday ndio uende ukakae tu, ungoje jamaa kae pale chini apararue, ukishamaliza wala dhalin amin, ushaenda. Abadan la. Sawa sawa? Unasoma, unaelewa. Mvua imenyesha, kuna hatari, unaswali penye huko, bora wakati umesoma umejua, oh, hii ni swala fulani unaswali, hii ni swala fulani unaswali. Sawa sawa? Kwa sababu nimeona huku watu juzi tu nilikuja sijamaliza hata wiki. Umemaliza wiki mbili kweli? Na tayari kuna mzee alifungiwa na nje. Ile kuuliza tu nani huyo?
Yaani kama imeisha ya pili labda ni leo ndio inaisha. Na mzee anauliza na amefungiwa na nje bwana.
Unasikia? Kwa hivyo itafika wakati utaikuta na Uislamu mbona ni mgumu. Nitoke Gathukimundu huku chini na saa 12 asubuhi.
Bwana unakuja huku usiku usiku. Sio hivyo, sio hivyo.
Sio hivyo.
Tena samahani si ya kukata.
Tunawaomba sana msome.
Hawa wamesema wako shule. Sasa hiyo elimu watachukua kidogo mpaka shule ije ifunguliwe, watakuwa wameenda mbali. Kwa hiyo hata ukiwa shuleni unaangalia, oh, kuna saa 7:00.
Kabisa.
Pengine ile shule ambayo unaenda kuna Waislamu kadhaa hapo. Sasa bwana, Swalini kwanza, mambo mengine baadaye. Unaona eh? Sio kuimbishwa tu huko shuleni. Kwa hiyo ni utaratibu tu vile imamu anawaeleza.
Sawa, kusilimu kutamka tu. Hayo maneno utakuta nayazungumza marefu, lakini maneno mangapi?
Mawili.
Peke yake. Sasa nimesikia hapo ustadhi akisema sijui kuna mtungi wa mayai, sijui watu waambiwa, sijui kuna nazi.
Bwana.
Hapana. Shasikia hiyo sehemu yenyewe inayoambiwa ya kwamba inawekwa mayai, wacha yai, hata sindano ukigusa tu
Utaliona balaa yake.
imewekwa kama valve, iko rahisi kutoa lakini kuingiza ni noma.
Ni noma.
Kwa hivyo ni kutamka tu maneno mawili penye majaliwa inshallah. Wewe sehemu kama hiyo takata. Kutamka tu maneno. Fanyeni hivi kila mmoja kati yenu wawili.
Fanya mkono hivi.
Bismi, kumbe ni watu watatu. Semeni bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Hiyo ni lugha ya Kiarabu. Sawa? Sasa tunaenda kwa lugha ya Kiswahili. Sawa? Nakiri kwa moyo wangu.
Sema hivyo.
Semeni.
Nakiri kwa moyo wangu,
Natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na ninahakikisha kwa moyo wangu
Nahakikisha kwa moyo wangu
na ninatamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tushakuwa Waislamu hivyo hivyo.
Kwani mpo au?
Sawa sawa.
Kwani hebu piga ingine.
Yaani kukiri, ngojea kwanza, ngojea kwanza, ngojea kwanza, ngojea kwanza kidogo, ngojea kidogo.
Piga takbiri ingine wewe.
Yaani kukiri na kuhakikisha ni kitu kimoja. Shasikia? Kwa moyo, kwanza moyo wako. Sasa sema mpende moyo Mola wako kwa moyo wako wote.
Kwa moyo wako wote.
Sasa sema hivyo. Sasa kukiri ni kule kukubali kwa ule moyo wako. Sikiliza wazazi vizuri, wazazi watasikia raha na watajua kweli hii ni dini ya ukweli, kweli wameenda. Lakini mkienda alafu nakuwa kichwa ngumu eti kwa sababu umekuwa Muislamu ndio unakuwa kichwa ngumu, hata hawawezi fanya nini? Hamwezi vutia wengine katika Uislamu. Tumeelewana? Lakini mkishaanza kuwa umebadilika mpaka hii senta yetu hapo itwaje Maganjo ionekaniwe hawa vijana wamechange. Saa hii wamekuwa vijana wazuri. Sawa sawa, kwenye miraa hawako. Niliwaambia miraa katika